Bila shaka mtazamaji, kwa kina utayapata tena kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Tukisonga mbele, gavana wa Meru Kiraitu Murungi ambaye pia ni kiongozi wa chama kipya cha Devolution Empowerment Party DP amesema kwamba siasa za Kenya sasa zitaamuliwa na miungano ya vyama kadhaa ili kuunda serikali. Kiraitu amesema hakuna chama chochote nchini kilicho na uwezo wa kushinda kura kwa awamu ya kwanza bila kushirikiana na vyama vingine vyenye sera na maono sawia. Mwanahabari wetu Patrick Kamimu ametuandalia taarifa hiyo.
Ukumbi wa Bomas ndiko Kiraitu Murungi akiandamana na aliyekuwa seneta wa Embu na mwenyekiti wa chama cha DEP Lenny Kivuti walijumuika na wajumbe kwa minajili ya kuzindua rasmi chama hicho. Nembo ya chama ni alama ya basi, ilhali ishara ya kuitikia mwito ni mkono uliofumbwa.
Na tunasema makofi ya juu, twende.
Kiraitu na Kivuti watawania ugavana kwa tikiti ya chama hiki. Kiraitu anasisitiza mwelekeo wa siasa za Kenya sasa ni kubuni miungano ya vyama vya siasa.
No single political party can garner 50% from one vote and win any election on the first round. So as a country, time has come for us to accept the reality of our political future of coalition governments.
Je, mbona Kiraitu amebuni chama chake badala ya kutulia kwa chama cha Jubilee ambako yeye ni mjumbe tu?
We are entering a critical season of political negotiations and political bargaining. The Mbas cannot afford to be left out of those negotiations. We should join a coalition with like-minded parties so that we can also sit at the negotiation table.
Je, chama cha Bas kitawania urais mwaka ujao?
2022, we shall field candidates in all levels except presidential level. Tutakuwa na magavana kama mimi na Kiraitu na wengineo. Tutakuwa na senators kama nimeona mwingine hata amedeclare, MPs na MCAs.
2022, we are going to choose which presidential candidate to support. But 2027, Mbas candidate will be on the ballot for presidency.
Kiraitu amesema chama chake kitapigania maslahi ya serikali za magatuzi, kutetea wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na kamwe hatakubali kukivunja chama hicho tena.
Bas Party will prioritize increasing the equitable share of the counties from 15% to 35%. We shall prioritize creation of the Ward Development Funds.
Patrick Amimo, KTN News.
Na tukiachana na Yambas ni kwamba huku Kenya ikijitayarisha kwa maadhimisho ya siku ya watu wanaoishi na ulemavu, mbunge wa Westlands ambaye pia ametangaza nia ya kuwania kiti cha ugavana Nairobi, Timothy Wanyonyi, amezitaka sekta zote nchini kuwapa kazi watu walio na ulemavu, akisema kuwa wengi wao wamehitimu na